Waliotangulia.
Kwa hiyo wewe unawaamini manabii wote
Naamini manabii wote, mtu siwezi kumbali munganga peke yake.
waliotumwa na Mungu? Ah, mganga. Sasa hii mganga,
Kwa sababu munganga hapana nabii pamoja.
hebu subiri kakangu. Yaani ukisema mganga kwa Kenya wanamaanisha mchawi, lakini ukiingia Tanzania ukisema mganga, yaani hata ukienda ukapata panado kwa daktari na sindano ukapata, Watanzania wanasema mganga. Kwa hiyo ukisema mganga kwa Kenya mnamaanisha mchawi, si kweli?
Ni kweli. Iko tofauti sana, iko tofauti.
Iko tofauti. Sasa sisi hatuko huko. Kwa hiyo kumbe wewe unawaamini manabii wote waliotoka kwa Mungu, si kweli?
Mimi nakubaliana kama wametoka kwa Mwenyezi Mungu Mola.
Swali la msingi, unamwamini Bwana Mtume Muhammad?
Wote ni manabii kwa sababu walitumwa.
Mimi hapo siongezi kitu. Fundisho la pili tulilosema, hebu subiri.
Mambo na pamoja,
La pili tumefundisha kwamba kumbe misikiti ni nyumba ya Mungu.
kwa sababu
Hebu ngoja, nataka unipate vizuri. Fundisho tuliyotoa katika Qur'ani kwamba misikiti yote ni ya Mungu. Biblia nayo ikasapoti. Baada ya Yesu kuja alifanya ibada katika jengo ambalo linaitwa msikiti. Hilo pia unaamini?
Naamini kwa sababu tumeenda katika maneno magumu na tukaona ni kweli.
Ni kweli. Fundisho la tatu, haya mpe huyo. Baada ya kuingia sasa Waislamu kuingia msikitini, Qur'ani sura ya 2 aya yake ya 149, kama atakubali na hilo twende. Yaani mimi nitapeleka mpaka mkubali. 2:149.
2
Watu washaanza kumkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juhudi na matunda ya kazi yetu. Hebu twende hiyo
2:149 Qur'an.
na 9. Aha.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio. Aha. Asante.
Na popote uendako
Na popote uendako.
geuza uso wako kwenye msikiti mtakatifu, na popote mlipo geuzeni nyuso zenu upande ulioko msikiti huo, ili watu wasiwe na hoja juu yenu.
Aha. Ndio. Asante. Aha. Imetosha. Kwa hiyo Waislamu wanapoingia katika jengo hili ni sharti kuna mahali maalum tunaelekea, na ukisoma aya yake hiyo ya 52 inakuelekezwa kwamba jengo hilo ambalo ni msikiti mtukufu uko katika mji ulioko Maka. Kwa hiyo Muislamu vyovyote itakavyokuwa akiingia msikitini, sio kwamba ataelekea kokote anakotaka, hapana. Sharti aelekee mahali, tena aelekeze uso wake mahali ambapo uko msikiti mtukufu wa Maka. Kitabu cha Biblia Kumbukumbu la Torati 12 andiko lake la 5. Kuna kitu pale nataka tukijue, kisha tuone kama kweli wenzetu wanafuata. 12:5 Kumbukumbu la Torati. Aha.
Inasema Kumbukumbu 12:5
Ndio. La Torati 5. Aha.
inasema
Ndio.
lakini mahali
Aha.
atakapopachagua Bwana Mungu wenu
Kumbe kuna mahali kwa mujibu wa Biblia atakapopachagua Bwana Mungu wetu. Twende.
katika kabila zenu zote apaweke jina lake,
Ndio. Kisha mahali hapo Mungu ameliweka jina lake. Twende.
maana ni makao yake.
Na pale ndio makao ya Mungu. Maliza.
Elekezeni nyuso zenu hapo.
Hebu subiri. Qur'ani imezungumzia uso kwamba tukiingia katika jengo kama hilo ama popote ulipo, tuelekeze nyuso zetu mahali ambapo uko msikiti mtakatifu. Biblia pia inasema kumbe kuna mahali alipopachagua Bwana Mungu, na nyinyi mwelekeze nyuso zenu huko. Teremka twende.
Tena amepeleka jina lake.
Aha.
Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe
Aha. Na aha.
uende huko.
Kisha kuna wakati mnatakiwa pia muende huko. Maliza. Mpeleke nini?
Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa
Aha. Kuna Ikifika mwezi wa haji, yani mwezi unaokuja, Waislamu mwenye uwezo ana lazima kwenda katika mji ulioko Maka. Tena wakifika kule kuna sadaka ya kuchinja inachinjwa kule Maka. Sasa Biblia pia inalifundisha hili kwamba kuna wakati na nyinyi mnatakiwa muende, tena msiende hivi hivi, mpeleke sadaka zenu huko. Hebu mpe huyo kaka.
Na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka zenu za kuinuliwa na mikono yenu na nadhiri zenu za hiari na mzaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na kondoo.
Aha. Ndiyo. Maliza. Aha. Imetosha. Na kondoo, yani nyama lazima.
Ndio watu tunachinja.
Mwezi huo kondoo zinaumia.
Niko karibu bado kama siku 14 hivi tu tuingie kwenye hiyo kuchinja chinja.
Hebu mpe sasa. Tuingie hiyo. Hebu shika maiki kakangu.
Pamoja sheki bwana.
Kuna fundisho la pili ama la nne.
Aha.
Yale mafundisho yote tumekubaliana, si ni kweli?
Tumekubaliana kabisa.
Sasa kuna hili fundisho hili ambalo Qur'ani inasema popote tulipo tuelekeze uso wetu katika msikiti mtakatifu wa Maka.
Inasema
Lakini pia Biblia inasema kuna mahali alipopachagua Bwana Mungu, si ni kweli?
Ni kweli.
Tuelekeze nyuso zetu huko, kisha tupeleke sadaka zetu huko.
Hapo. Ndi kweli.
Ni wapi?
Si pahali Mwenyezi Mungu amechagua.
Ndiyo amepachagua. Baada ya kusema amepachagua, sisi tukasoma amepachagua, ili twende, si itabidi tupajue
Kweli kabisa. Lazima tupajue.
ni wapi?
Sasa kisungumkuti iko hapa.
Haya ndugu yangu,
Kama mtu anjajua ni pahali gani ataenda, itakuwa vigumu kukubaliana.
hebu subiri hapo hapo, kuna mtu anajua. Kaka, habari zenu? Wazima? Nataka niwasalimie. Kuna mtu anajua hapa, tusiseme wote watu wanaingia uchochoro. Hey! Haya, fundisho lingine la mwisho, Qur'ani sura ya 5 aya yake ya 6. Taratibu tu tutajua tu. 5:6 Qur'ani.
5
6 Qur'ani, yani ilivyotokea hapo watu wote waliingia kona.
taelewa tu.
5:6, niachie maiki leo, kila mtu arambe.
5:6.
5:6 Qur'ani.
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu
Aha. Asante. Aha. Osheni nyuso zenu, ndiyo, na mikono yenu.
na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Aha. Ndiyo. Imetosha. Kwa hiyo ukimuona Muislamu akiingia katika jengo hili, kuna sehemu maalum iliyowekwa kwa ajili ya kutawadha, bi maana utayakuta maji wewe, kuna viungo ambavyo Mungu amevitaja na ni lazima viungo hivyo kabla ya kusali uvipitishe maji. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu kupitia Qur'ani, Biblia, Yohana 13:5. Aha.
13:5 Yohana inasema, kwa wale wanaoandika 13:5
Ndio. 5 kitabu cha Yohana.
Yohana inasema
Aha. Ndio.
13:5 inasema hivi: kisha akatia maji katika bakuli,
5. Ndio. Aha. Yesu akatia maji katika bakuli, ndiyo.
akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu
Baada ya kuweka maji katika bakuli, akaanza kuwafanyia kitendo cha kutawadha wanafunzi wake. Twende.
na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Ndiyo.
Hivyo iwaja kwa Simioni Petero,
Aha. Yuaja kwa Simioni Petro, ndiyo.
huyo akamwambia,
Aha. Akamwambiaje?
Bwana, wewe wanitawaza miguu mimi?
Na Simioni Petro akataka kuweka ukaidi juu ya kitendo anachokifanyiwa na mwalimu wake, anataka kuwa mkaidi. Twende.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akamjibu Simioni akamwambia nini?
nifanyalo wewe hujui sasa,
Aha. Ninachotaka kukitenda hapa wewe Simioni Petro hukijui kwa sasa hivi. Kwa nini?
lakini utalifahamu baadaye.
Baada ya kukifanya sasa kitendo ambacho nitafanya baadaye ndio utakuja kupata faida yake. Maliza.
Simioni Petro Akamwambia, wewe hutanitawadha miguu mimi kamwe.
Na Akamwambia nini? Na sasa hapa Simeoni anataka kushindana na mwalimu. Akamwambia Yesu kwamba wewe Yesu hauwezi kunitawaza miguu yangu kamwe. Twende.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia Simeoni,
kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Baada ya kumuona Simeoni kwamba huyu atakuwa mkaidi, Yesu akanyonga sura ya kawaida, akatengeneza sura ya kazi, akamwambia sasa mimi wewe nitakutimua, na usipokubali kukifanya kitendo hiki leo ushirika wangu na mimi tumekata. Simeoni akafanyaje baada ya kuona mwalimu ameweka sura ya kazi? Twende.
Simoni Petro akamwambia,
Akamwambia nini?
Bwana, si miguu yangu tu,
Ikabidi alegeze masharti, akijua sasa hapa nitatimuliwa kweli. Sasa akalegeza masharti, akasema sio miguu peke yake, bali na nini?
hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
Na nini pia? Na nini tena?
Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha.
Yaani ikiwa wewe ushaoga, sasa haja yako iliyobaki ni kutawadha miguu. Hebu mpe kakaangu wa mwisho fundisho lingine hilo. Kwa mujibu wa Uislamu kaka, tumesema kwamba tukiingia msikitini kuna kitendo cha kutawadha, na Muislamu yoyote hawezi fanya ibada, ni sharti kwanza atawadhe, si ni kweli?
Hiyo ni kweli, ni kweli. Kweli. Kweli.
Fundisho hili hili tunakuja katika Biblia tunaona linafundishwa, si ni kweli?
Ni kweli.
Je, fundisho hili mnalifuata?
Unajua kakangu Bwana Sheikh,
Ndiyo. Naam, acheni hawa hapa. Mimi mfagiaji tu.
mimi nilikuwa najibu tu swali kwanza, sinjajieleza nikasema mimi Muislamu ama mimi mwingine.
Leo tunaangalia vitabu.
Sinjajieleza lakini
Ndio maana leo mada yangu haihusiani na mtu fulani, ni vitabu tu. Wewe utasema tu mimi nalifuata, imetosha. Ya bimaana ukisema na nimefuata, bimaana unafuata vitabu.
Bwana Sheikh, naomba hapo uniondolee lawama, maana sinjajieleza.
Ajieleze ndugu yangu.
Na wacha nijibu swali.
Haya sawa.
Wacha nijibu swali.
Sawa ndugu yangu.
Leo hii nikijipata mimi naingia msikiti, nitafanya vile wenzangu wanafanya ndio niweze kuwa nakubaliana na wao.
Hebu subiri hapo. Kwa mujibu wa vitabu hatufanyi kulingana na wenzako, tunafanya kulingana na vitabu, bimaana mafundisho.
Maanake mimi nasema hivi, nasema hivyo kwa sababu kama mimi nakwenda kinyume, wakati Mwenyezi Mungu anawabariki, mimi nakuwa pande ya nje.
Naam, inakuwa sio vizuri.
Siendi kwa sababu wao wanaenda, lakini nadhihirisha vile wao wanafanya na mimi niweze kufanya, kwa maanake sheki yako pale ndani kunielekeza pamoja.
Asante sana. Sasa kwa mujibu wa fundisho hilo, wewe kama wewe, hiki kitendo cha kutawadha unakifanya?
Mimi huwa sifanyi, maanake mimi siendi msikiti.
Unaona sasa? Sasa kama hapo Yesu hajazungumzia, alikuwa anataka kumtimua nani?
Na usinilaumu sana, manake pengine sijasoma hapo, umesoma leo.
Leo ndio umepaona.
Leo ndio nimepaona mimi.
Kwa hiyo kumbe, kwa mujibu wa Yesu, mtu ambaye hatawadhi hana shirika na nani?
Ana shirika naye na
Na Yesu. Je, wewe kama wewe unataka kuwa na shirika na Yesu?
mimi nataka kuwa shirika naye,
Kwa sababu fundisho huko unalijua. Kwa hiyo ngoja, kwa hiyo kuanzia leo sasa itabidi ufanyeje?
lakini kuanzia leo nitafanya vile inanipasa kufanya.
Utawadhe, si ni kweli? Na ukitawadha kwa mujibu wa Yesu ingie wapi?
Niingie pahali pamesemekana.
Msikitini, si ni kweli?
Ni kweli
Na ukiingia msikitini utakuwa dini gani?
nitakuwa wa dini ya Yesu, hiyo msikiti.
Ambayo ni msikiti ni jengo. Yesu ako na dini yake ambayo ni nini?
Ni Muislamu.
Ni Muislamu. Kwa hiyo kumbe Yesu anakutaka wewe uwe nani?
Niwe Muislamu.
Wakati gani?
Wakati ni sasa, bado sijaamua.
Uko tayari? Salimu Mbugi hajaamua.
Kwa mazungumzo kwanza.
Naam, shukran. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Asante sana. Hiyo ni salamu ambayo manabii walikuwa wakisalimiana, yaani amani ya Mungu iwe juu yako.
Inakubalika.
Unanipata eh? Asante sana. Sasa wewe umesema saa hii hujajiandaa kuwa Muislamu.
Siko tayari, manake nilikuwa napita tu nikaona watu wanazungumza Yesu, wanazungumzia Mohamed, mimi nikakumbali kuingia.
Asante. Na huyu Yesu tunajua kabisa alikuwa Muislamu, hiyo haina maswali yoyote
Hiyo haina tashwishi kulingana na wewe.
kabisa. Hata kulingana na Wakristo wanajua kabisa Yesu alikuwa Muislamu kwa sababu alikuwa akienda msikitini.
Sisi hatuna shida na hiyo, sababu Mohamed na Yesu wote marafiki, wote manabii wa Mungu tu, wote walikumbaliwa na Mungu.
Asante sana. Wote ni mandugu. Ubarikiwe sana. Sasa kazi yetu sisi ni kuwafuata wale manabii. Je, ungekuwa na swali yoyote ungependa kuuliza kuhusu Uislamu?
Tufuate nyayo zao.
Swali yoyote unakuanga nayo unasema nikiwapata Waislamu tawauliza hii swali.
Mimi niko na swali moja tu, na sio swali mbaya.
Hapo lete hiyo moja. Hata ikiwa hakuna swali mbaya, we uliza swali yoyote maadamu ni ya dini, isiwe ya siasa, ya dini tu, uliza yoyote, wala usijali mtu yoyote, uliza swali.
Nitauliza hii nikiwa nimesimama.
Uliza hata ukiwa umesimama, hakuna mtu atakuuliza.
Aha, kwa heshima zangu nimeona nisimame tu.
Naam, swali yako gani?
Swali yangu ni moja.
Naam.
Mimi nimeona kwa miaka ambayo niko nayo sasa napata miaka 31 hapo.
Wewe kijana mdogo bado kabisa.
Mimi mdogo na kumbali. Lakini nimeona umoja umekuwa na Waislamu ambao sijapata kwa haya madhehebu mengine. Sijui shida imekuwa wapi na pande nyingine.
Asante, ndio swali yako.
Hiyo ndio swali yangu, sababu kila kitu mimi naona mnafanya pamoja.
Asante sana. Asante sana.
Ikiwa ni mtu mnataka kuinua, yuainuka pamoja na nyinyi.
Asante sana.
Hakuna yule aliyebakia nyuma, nyinyi wote mnakuwa kitu kimoja.
Asante.
Wakati wa siasa tu peke yake ndio tunatofautiana pamoja.
Haya, kaa chini nikujibu swali yako. Yaani swali yako nzuri sana. Swali yako nzuri sana. Na hiyo swali unavyouliza, hebu tembea kwanza 42:10 Qur'ani kama sijakosea.
42:10 Qur'ani inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Ehe. Safiri hizo nyanja. Naam.
42 aya ya 10 inasema hivi
Naam. Ehe.
na mkitalifiana katika jambo lolote, rejeeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume, kwani hukumu yake iko kwa Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam. Ehe.
Huyo Mwenyezi Mungu ndiye Mola wangu ninayemtegemea na kwake ninarejea.
13.
Inasema amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu
Ehe. Ehe. Sikiza kwanza, katika Uislamu tumepewa sheria ya dini ile ile aliyohusiwa Nabii Nuhu. Nuhu alikuwa ni Muislamu, yaani nyinyi mnamuita Noa, alikuwa ni Muislamu. Safiri.
na tuliokufunulia wewe
Na tuliokufunulia wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Safiri.
na tuliowahusia Ibrahimu
Na tuliohusia Ibrahimu, Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Ehe.
na Musa na Isa
Na Musa na Yesu.
na Isa ambaye ni Yesu, kwamba simamisheni dini
Ehe. Ehe. Simamisheni dini
wala msifarikiane kwayo.
wala msifarikiane katika mambo ya dini. Ile jambo ambayo tunakuanga nayo hatufarikiani katika mambo ya dini. Alafu Waislamu wote ni ndugu. So jambo likija linakuwa ni la ndugu yako Muislamu. Nanipata vizuri eh? So lazima ulichukulie ni ndugu yako, haijalishi kama yeye ni kabila gani, lakini yeye ametamka la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, ameamini Mungu ni mmoja na amekubali Muhammad ni mtume na ni Muislamu, anakuwa ni ndugu yako katika Uislamu. Maanake imani yenu ni moja. So tunaishi kama mandugu. So jambo lolote likitokea lazima tuangaliane kama mandugu. Huyu ni ndugu yangu, ana shida hii na hii, mnaangaliana hivyo, kwa sababu dini ndio imetueleza namna hivyo. Lakini upande wenu Kwanza hamwezi kuelewana kwa sababu dini yenyewe kwanza haiko. Lau mungekuwa na dini ingekuwa basi mnashikana, lakini hakuna. Wewe labda ni Roman Catholic. Roman Catholic hawezi ingia PCEA ama hawezi ingia kwa Mkorino, lakini Muislamu anaingia msikiti wowote duniani. Akisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, anajua imefika wakati wa kuabudu, anaingia ule msikiti uko karibu. Lakini wewe unaweza toka hapa ukaenda mpaka Kibira kwa sababu kanisa yako iko Kibira, lakini unapita makanisa nyingine, unashangaa kwani haya makanisa mengine wanaabudu nani? Huwezi ingia ukafanya ibada hapo. So Waislamu tunakuwa ni moja, msikiti uko huu ndio uko karibu, ndio tunaabudu. Ule wa juu ukifika salau imekufika uko pale unaingia. Sio ati useme ati msikiti wangu ni ile uko juu na wewe unaishi hapa. Hakuna kitu kama hiyo katika Uislamu. Na katika Uislamu wote tunakuwa tuko katika level moja. Unaweza ingia msikitini ukaabudu na gavana. Gavana ako hapa, unamwambia tena songeza mguu. Tena bodyguard yake wako huku nje. Tena katika msikiti hakuna ati huyu ndio mkubwa au mdogo. Na nipata vizuri eh?
Mwalimu,
Wote tuko level moja.
pale Mombasa msikiti wa TSS wakati unafunguliwa alikuja kufungua rais wa Zanzibar.
Naam. Naam. Naam.
Mimi nimesali naye bega kwa bega, nimeweka bega langu na rais hapo.
Ndio hivyo.
Rais wa Zanzibar.
Na nipata vizuri.
Lakini katika Ukristo anakuwa kiti maalum, hakuna kusogea hapo.
Huwezi karibia.
VIP.
Na nipata?
Nyinyi mnakaa nyuma huko.
Sasa wewe umeuliza kwa nini tuko na huu mmoja sana.
Hasa stili inakuwa nyingi.
Katika Uislamu, ukiingia katika Uislamu nyote mnakuwa level moja katika ibada. Hakuna mambo ya siasa ati sijui gavana amekuja anapewa nafasi aende akapiga siasa ndani ya msikiti. Ndani ya msikiti hakuna mambo ya siasa, ni mambo ya Mungu. Ukimaliza siasa zako nenda ukafanyie huko nje. Na nipata vizuri eh? So unaingia mnaabudu na gavana, na huwezi jua hata kama ni gavana, utaambiwa baadaye, kwa sababu hakuna viti vya VIP ndani ya msikiti. Maskini akija ndiye ametangulia safu ya mbele, ndiye atakaa safu ya mbele. Lakini kwenu MCA akija, wewe kama ulikuwa pale mbele unaambiwa wewe toka, enda huko nyuma, ndio MCA akuja hapa mbele ndio atoe kitu kizito.
Mwalimu,
Katika Uislamu ukikufa wewe ni Muislamu tajiri, unazikwa na kitambaa inaitwa sanda. Akikufa maskini anazikwa na kitambaa inaitwa sanda, na hiyo kitambaa bei yake ni moja. Hakuna tutanunua 50,000 sijui nini, na ingine inapeanwa bure hapa kwa msikiti. Na nyote mkifa mnazikwa siku hiyo hiyo, hakuna ati huyo atawekewa sijui nini nini, hakuna. Yaani mnakuwa the same. Yaani Waislamu wanatoshanisha watu wote level moja. Hakuna mambo ya kuwekwa kwa mochari ati ukakae huko miezi 6 kwa mochari sijui nini, hakuna. Yaani Waislamu ndio duniani wameweka watu wote level moja. Na katika dunia hakuna watu wamepatia heshima wanawake kama dini ya Uislamu. Mwanamke anawekwa katika position yake, na mwanamke kama wewe umezaliwa mkiwa wewe ni kijana na uko na dada wako wawili na baba yako amefariki na kuna mali, lazima mpaka wale dada warithi mali ya babako. Sio wewe unabaki na mali peke yako kama upande mwingine, kwani wewe ndio ulizaliwa peke yako? Lazima nao wapewe, lakini hawapewi the same na wewe.
lazima wanafunzi.
Na nipate vizuri. Yaani katika Uislamu ndio inaweka watu wote level moja, ndio unaona tuko katika umoja, tunashikichanwa na dini ya Uislamu.
Wewe mwanamume utakuwa zaidi kidogo, wale dada zako kwa kidogo. Yaani lazima nao pia wapate.
Kwa sababu wewe unaenda kutoa mahari ukioa unafanya nini, lakini yeye akiolewa anapewa mahari.
Yeye akiolewa anaondoka kwenye boma.
Naam.
11:17 Wakorintho wa kwanza, ndio maana hawaelewani pia kule.
Chap chap tumalize hiyo alafu lakini hiyo ni kiatu. Siku anataka nimpige kiatu mapema mapema hivyo.
Haya, tuache.
Mwachie tu.
Haya.
Mkorofi ndiye anatakanga kupigwa kiatu.
Swali la mwisho.
Naam.
Siku moja naliabiria gari la kutoka Garissa kuja Nairobi, na tulipopita kituo cha polisi cha kuangalia magari yanayotoka kule ng'ambo ya Garissa mpaka hapa Nairobi, nikasikia mtu mmoja anasema iko gari imefanya ajali hapa na makafiri watatu wamekufa.
Asante. Naam. Naam.
Kafiri ni mtu aliye na umbo gani? Ama nikimwona hapa anaweza sema anakaa namna gani?
Asante sana. Kaa chini nikupe. Kafiri ana umbo gani na utamjuaje kafiri ni nani? Kwa sababu huyu alikuwa anasafiri Akasikia mtu amesema kuna gari imeanguka na makafiri wawili wamekufa. Kafiri utamjuaje? Funga Qur'ani, Biblia, Yuda 1:4. Kafiri utamjua ndani ya Biblia. Ndio huyo hapo 1:4, kitabu cha Yuda. Tena ametajwa kabisa. Sikiza, utamjua namna gani sifa zake.
Ataelewa tu.
Ataelewa. Mimi nimekwambia huyo hataki kiatu, huyu pole pole ndio aelewe. 1:4 kitabu cha Yuda.
Yuda 1:4 nasema
Yuda 1:4. Kafiri ni nani? Anataka amuelewe ako na umbo gani. Alisikia ati kumekufa makafiri wawili. Na huyo mtu naye anaongea hivyo. Sikiza habari. 1:4 Yuda alikuwa amesoma Biblia.
Yuda
1:4.
ngoja
Kitabu cha Yuda ni Ufunuo, alafu nika kitabu hapo kako hapo tu.
kamejificha ficha
Ufunuo 1:1, alafu Yuda ndio hiyo.
na akajua.
1:4 ndio walimu naona wako wengi leo, ndio kila mwalimu alambe hapa.
1:4 Ufunuo
1:4 Yuda, anataka ajue nani huyu kafiri na ana umbo la aina gani ndio amjue kafiri.
Yuda.
1:4 Yuda, muonyeshe kwa macho yake. Hiyo ni Biblia inatueleza kafiri ni mtu wa umbo gani.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Kwa maana Biblia inasema kuna watu waliojiingiza kwa siri,
watu ambao wameandikiwa tangu zamani hukumu hii,
watu ambao waliandikiwa tangu zamani hukumu hii,
makafiri,
makafiri. Sikiza, Biblia ndio inasema makafiri. Sasa makafiri ni nani? Malizia Biblia itueleze.
wabadilio neema ya Mungu kuwa ufisadi.
Kwanza, mtu anayebadilisha maneno ya Mungu kuwa ufisadi, Biblia inatuambia huyo mtu ni kafiri. Malizia chini.
Wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi.
Wanabadilisha neema ya Mungu kuwa ufisadi, Biblia inatuambia huyo mtu ni kafiri. Malizia.
Nao
Nao
au makafiri humkana yeye aliye peke yake Mola,
wanamkataa yeye aliye peke yake Mungu. Tulia tumalize andiko, tusisemekane tumesoma nusu. Tunaambiwa kafiri ukitaka kumjua ni yule anasema Mungu sio mmoja, anasema Mungu ni wawili au watatu. Ni Biblia ndio inaelezea sifa ya kafiri ndio mjue. So ukisikia mtu anasema Mungu ni wawili au Mungu ni watatu, ni kafiri kulingana na Biblia. Malizia chini.
humkana yeye aliye peke yake Mola.
Wale wanasema Mungu hayuko peke yake. Sisi Waislamu tunakubali Mungu ni mmoja peke yake. Sasa ukisikia Mungu mtu anasema Mungu sio mmoja, ni wawili au watatu, anaingia kafiri kulingana na Biblia. Malizia.
Anakuambia Trinity.
Malizia.
Na Bwana wetu Yesu Kristo.
Na pia wanamkana Yesu, hawataki kumfuata Yesu kwa sababu alikuwa Muislamu, wanakataa. Sasa huyo ndio utajua huyo ndio kafiri. Mtu anabadilisha mambo ya Mungu na anakataa Mungu sio mmoja. Ni Biblia ndio inasema. Mpe maiki. Maana hiyo haitahitaji Qur'an, Biblia ndio inakujibu. Sasa kafiri ukitaka kumjua, mtu anasema Mungu sio mmoja.
Bwana Sheki, hapo nakubaliana na wewe 100%.
Asante, ubarikiwe.
Sasa mimi nauliza swali moja.
Uliza nyingine sasa.
Ile watu sisi nasafiria na wao, mmoja amesema makafiri watatu wamekufa.
Naam.
Inamaanisha huyu mtu amekwisha njua hii watu kabisa, ama bado hajaelewana na wao?
Naam. Labda alikuwa saa jua wamekataa Mungu ni mmoja kulingana na Biblia. Kwa sababu ili uite mtu lazima ujue tabia zake. Labda yeye alikuwa ameshajua, kwa sababu Biblia imesema wewe ukiona mtu amekataa Mungu ni mmoja na anakataa Yesu, ujue huyu mtu kafiri.
Labda tumuulize yeye kama Mkristo, wewe unaamini Trinity, Utatu Mtakatifu?
Mwache yeye ingie
Bado mimi sijajieleza.
Sasa huyo kabisa, wala sijakataa.
Sijasema niko pande hii ama pande hii.
Ndio nikakwambia labda huyo alikuwa anaishi nao, hasa jua wamebadilisha mambo ya Mungu kulingana na vile tumeambiwa. Because utajuaje mtu? Utanitambuaje kama nimeokoka?
Kumbe hata hiyo unajua.
Matendo ya mtu ndio inakujulisha. Na nipata labda yeye alikuwa anajua matendo yao.
Mimi
Sasa hiyo hatuwezi jua.
nakubaliana. Mimi nishanjibika.
Asante. Swali nyingine sasa lete, tuli hapo.
Inshallah, inshallah. Mimi
Swali nyingine.
nimekubaliana na wewe. Inamaanisha walikuwa wanajuana pamoja.
Wanajuana kabisa. Na utajua kuanzia leo umejua kafiri ni nani?
Nimejua.
Usije ukaita mtu yeyote kafiri. Lazima ujue, umpime na hiyo maandiko. Ukijua mtu anasema Mungu sio mmoja, ati Mungu ni wawili au watatu, unajua ameingia kafiri kulingana na Biblia.
Hiyo hata nikiulizwa kama mimi nalala, najua Mungu moja.
Utajibu. Asante baba.
Hapana 20 ama 100.
Asante baba. Haya, mpe huyu naye tusikie kama naye Pata swali ni kufundishana, haturumbani, hatupigane.
Mungu moja.
Kama huyu alikuwa anakerwa sana kafiri, watu wanaitwa kafiri na lakini leo amejua kumbe Biblia ndio imeita watu makafiri, na amejua kabisa Biblia ndio imesema kafiri ni nani. Sasa si unaona sasa amesema amejua, lakini zamani labda alikuwa anabeba Waislamu ndio wanaitana, si Waislamu, Biblia ndio inaita watu makafiri na imeeleza kafiri nani. Sasa ni wewe ujipime, mimi niko hapo. Haya, wewe naye kakangu, swali yako gani?
Swali yangu ni rahisi,
Usilete ngumu sana, maana ukilete ngumu hata mimi nitashindwa kujibu.
si ngumu.
Lete rahisi, hivyo hivyo, lete hiyo.
Swali yangu ni moja.
Naam.
Ikuabudu Ijumaa
Hii kuabudu Ijumaa, hii kuabudu Ijumaa, naam.
na ikuabudu Jumapili
Na hii kuabudu Jumapili imetokana wapi?
imetokana wapi?
Maswali mazuri hivyo. Hebu mpe huyo microphone, hebu niwaone Wakristo. Wakristo hapa tuko kufundishana, tuko kubishana. Mkristo yaani hapa Jenga Wakristo ni watatu hawa wamebaki, Wakristo wanne. Njoo nisalimie brother, njoo nisalimie. Wewe nimekuchagua kwa hao wote, wewe ndio nimeona brave, maanake mmebaki Wakristo watatu hapa Jenga, wengine wote Waislamu. Pumzika hapa, pumzika tu hapa ndio upate hata kopo la chai na nini. Pumzika hapo, mimi ndio nimekupa hapo dakika mbili tu, wala usiwe na wasiwasi. Haya, kaketu ameuliza hii kuabudu Jumapili na hii kuabudu Ijumaa imetoka wapi? Haya, swali moja moja hapa. Haya, Ustadh Anwar Mahamud, hii kuabudu Sunday na hii kuabudu Ijumaa imetoka wapi? Anataka ushahidi katika vitabu. Haya, Ismail Washira.
Aya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anauliza rafiki yetu, Jumapili imetoka wapi na Ijumaa imetoka wapi? Hebu tuangalie sura ya 62.